Mtazamaji wa Nteze Media, leo tarehe 11 mwezi wa kwanza 2025, siku bora kabisa, Jumamosi nzuri, tumekutana hapa kupitia Nteze Media. Ni kukumbusha ambayo unafuata na channel yetu Nteze Media, kusubscribe channel yetu, ku comment, ku like na kushare kwa ndugu jamaa na marafiki, tuweze kufika subscribers 10,000. Nitashukuru sana kwa dhati wale wote ambao wanafanya hivyo. Nashukuru sana wale wote pia wanaandika comment zao kupitia Nteze Media, na washukuru sana kwa dhati, tunawapenda kweli kweli. Hii ni taarifa bora na muhimu kabisa ambayo naipitisha kupitia Nteze Media. Leo ni tarehe 11 mwezi wa kwanza 2025. Siku ya kesho tarehe 12 ya mwezi wa kwanza 2025, Simba Sports Club anakipiga pale ugenini na Bravos do Maquis katika dimba la Novemba 11 katika jiji la Luanda pale nchini Angola. Kocha Fadlu Davids amezungumza kuelekea mchezo huo muhimu kabisa wa kesho, ambapo mnyama Simba anahitaji alama tatu muhimu kabisa katika huo mchezo. Pia kocha Fadlu Davids ameweka wazi ubora na madhaifu ya kikosi cha Bravos do Maquis, hususan wakiwa kwenye kiwanja cha nyumbani. Akawakumbusha na kuambia Bravos do Maquis ameshinda game zote ambazo amecheza nyumbani dhidi ya timu nyingine. Bravos do Maquis ni miongoni mwa timu ambayo mpaka sasa ina pointi 6 ikiwa nyuma ya mnyama Simba wakiwa na alama 9, akiwa na CS Constantine wakiwa na alama 9, wa mwisho na CS Sfaxien wakiwa na alama 0. Simba Sports Club chini ya kocha Fadlu Davids jana amezungumza pia akasema ubora wa mchezo wa kwanza ambao ulipigwa hapa nchini Tanzania, jiji la Dar es Salaam, ambapo mnyama Simba alikuwa na kiwango bora kabisa katika kipindi cha kwanza na Bravos do Maquis wakaja tofauti kwenye kipindi cha pili. Lakini kwa upande wa kocha wa Bravos do Maquis amekuwa na wasiwasi na mchezaji wa Simba Sports Club, key player muhimu Jean Charles Ahoua, akiwa anahofia kiwango chake huenda kesho kikafanya maajabu kwenye mchezo huo kama alivyofanya pale nchini Tunisia katika jiji la Tunis katika dimba la Rades Olympic, mchezo ambao mnyama Simba aliibuka na ushindi wa bao 1-0. Kocha Fadlu Davids pia akasisitiza na kuwaomba mashabiki na wapenzi wa Simba Sports Club kuiombea timu yao kuelekea mchezo huo ambapo mnyama Simba anahitaji alama tatu muhimu kuweka nafasi zaidi ya kumaliza wakiwa wanaongoza kundi hilo mbele ya timu nyingine. Mnyama Simba Sports Club si mara ya kwanza kucheza katika nchi ya Angola, ameshafanya hivyo kipindi alivyokipiga dhidi ya Primeiro de Agosto na mnyama Simba kushinda huko huko kwa mabao 2 mbele ya Primeiro de Agosto. Kwa Simba Sports Club hana ugeni wowote pale nchini Angola. Kila laheri mnyama Simba, kila laheri wazee wa kazi. Sasa kocha Fadlu Davids akazungumzia wachezaji ambao waliachwa hapa nchini Tanzania ambao kiufundi hakuwa na mipango nao. Kuna Steven Desse Mukwala amebaki hapa nchini Tanzania jijini Dar es Salaam, Valentin Nouma amebaki hapa nchini Tanzania, Joshua Mutale Budo, David Kameta maarufu kama Duchu na Aishi Manula amebaki hapa nchini Tanzania katika jiji la Dar es Salaam, kiongozwa na akisema Manula ana ugonjwa ambao haumruhusu kucheza katika michezo ya hapa hapa karibuni. Mnyama Simba Sports Club ameondoka na kikosi cha wachezaji 23. Nimefurahi sana kujumuishwa kwa mchezaji Edwin Balua amerejea kikosini. Kumbuka mnyama Simba hakusafiri naye kuelekea pale nchini Tunisia katika jiji la Tunis. Ni mipango tu ya mwalimu Fadlu Davids. Deborah Fernandez akazungumza kwa niaba ya wachezaji akasema wao kama wachezaji wamejiandaa vizuri kwa makini kabisa kuelekea mchezo huo muhimu wa kesho tarehe 12 ya mwezi wa kwanza 2025 katika dimba la Novemba 11. Kila la heri mnyama Simba Sports Club. Nteze Media utakia mema zaidi kwenye ushindi wa kesho siku ya tarehe 12 ya mwezi wa kwanza. Mimi nikushukuru sana kwa dhati ambayo uko pamoja na sisi kupitia Nteze Media. Mimi naitwa Hassan Teze Simba, ndio Instagram yangu @HassanTezeJunior, Facebook ni Hassan Simba_TZ, lakini kule Instagram pia pita kwenye page ya Nteze Media TZ. Nteze Media ni yako, Nteze Media ni ya kwako siku zote. Tunakushukuru sana kwa dhati ambayo una comment, like na share channel yetu ya Nteze Media.